Shaban Juma.
Shaban Juma. Taarifa hizi zikoje na zimemwonyesha akiwa na Engineer Hersi Said?
Zimemwonyesha kwenye official pages za club ama official other people's pages.
Peji zingine, lakini picha ni picha Nugaz, hazijifichi.
Huenda ikawa zimeleak kutokana na watu kupiga picha, huenda ikawa kuna uhakika, lakini official club statement itatoka pale wasaa wa usajili utakapokuwa umefika. Lakini tunakwenda kusajili kazi, tunakwenda kusajili watu kwa ajili ya kuongeza thamani ya Young Africans ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaendapo kushirikipo mashindano ya kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo ni maandalizi kamambe yanakwenda kufanyika, na hiyo ndio shabaha rasmi ya kuanzia kwa wadhamini wetu wakuu SportPesa, Chapa GSM, ambao wao wenyewe wameweza kulibeba swala hilo, Anta Sport na Taifa Gesi, na pia kwa namna ya kutengeneza hadhi ya Young Africa kurudi pale inapotakiwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wananchi washike lipi, mmemsaini au bado?
Fanya subra, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Itakapofika wasaa officially wataona kochi jeupe likifanya kazi. Nyingine zitabakia kuwa ni picha ambazo zina uhakika, nyingine zitabakia kuwa ni picha za ujanja ujanja, lakini kikubwa tu ni wao kuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na fanaka, sisi Young Africans tupate tunachotaka.
Kwa majibu hayo basi wananchi vicheko tu. Asante Antonio.
Na sio hiyo tu, wataona vingi safari hii, tutafanya vikubwa na mbali ya usajili pia tunakwenda kutengeneza pia ile training facility zetu kule Kigamboni. Kwa hiyo Young Africans Sports Club tunakuja kwa ukubwa zaidi msimu huu unaoishia na msimu unaoanza. Naamini kabisa baada ya mabadiliko kuweza kupitishwa kwa 100% tunakwenda kufanya sasa kwa vitendo bikudratillah bi'azzatillah. Na wataka Wasafi waambieni mashabiki wapenzi na wanachama watambe, watambe wanachama, hakuna kukaa nyuma wala kujitia unyonge. Mnyama kafa kwa Mkapa na anakwenda kufa Lake Tanganyika Stadium kule Kigoma insha Allah. Una la ziada Mwanaidi?
Antonio Nugaz. Antonio Nugaz, unazungumza na Ahmed Abdallah hapa.
Ahmed Abdallah,
Nikurudishe nyuma kidogo bwana.
nirudishe popote unapotaka, ruksa ndugu yangu, una baya.
Wananchi wasubiri vipi kochi jeupe na wakati ule ukuta wa rangi ya krimu umeshazungumza huko Kongo?
Sasa watakapokuwa wamepata ule uhalisia na ithibati, watafurahi zaidi kuona kile kitu ambacho kimefanyika by officially. Huenda ikawa ni picha tu watu wameedit, huenda ikawa janja janja imefanyika, lakini acha tusubiri muda ufike, acha inyeshe Ahmed Abdallah, tuone panapovuja.
Ila ukuta huu bwana ndo ule wa Kisinda bwana na Mukoko.
Ndio ule ule.
Waambie mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga watambe.
Shukrani sana Antonio.
Asante sana kwa kuungana nanyi live Wasafi FM. Mungu awabariki. Siku zote tumeendelea kuwa na ushirikiano mzuri baina sisi na ninyi kufanya kile kilicho bora, na kama ambavyo inasikika 94.5 kwa jiji la Arusha, basi insha Allah sisi Dar es Salaam tuko timamu na ninyi, endeleeni kugengesha penye ubora, msiwe na makando kando.
Bwana, kwenye swala la frequency nimekunyoshia mikono juu bwana. Asante sana. Bwana, sasa bwana limekwisha hili.
Ile limekwisha.
Hii shughuli imeisha bwana. Yaani unajua amezungumza kifilosofia hapa lakini hii shughuli imekwisha.
Nugaz alikuja Jumatatu hapa na Mkule akawa anamuuliza maswali afu baadaye nikamwambia Mkule, yani wewe unachojisaulisha huyu Nugaz mwanahabari. Kwa hiyo yani wewe maswali unaomuuliza ni maswali ambayo yeye kashazoea. Mpaka Nugaz akamwambia hilo swali unaoniuliza utabadilisha kila engo na jibu litakuwa lile lile. Kwa hiyo hapa alipokuwa anatujibu, ametujibu yani hapo hajakataa wala hajakubali.
Wala hajakubali.
Ehe, yani hapo tunasema ni jibu ambalo la mtu anajua kazi yake anayoifanya. Mtu mwingine angeweza kuingia kichwa kichwa, lakini hapo Nugaz alichokifanya ni kwamba amekuwa mwanahabari kweli kweli, hajakataa wala hajakubali.
Hajakubali.
Kwa hiyo ni kama sisi wenyewe tutafsiri tunavyojua. Kwa alichokifanya, moja, ameilinda klabu, ni kama jukumu lake linavyotakiwa, kwa sababu mwisho wa siku angeweza kusema we msemaji ulisema, Lakini hapa atasema lini mlinisikia? Sikuambia Wasafi ndio wala hapana. Kwa hiyo ni wenyewe tu Wasafi wameamua kutafsiri. Kwa hiyo ameilinda image ya klabu vizuri, amelinda usajili vizuri. Yaani kwangu mimi hapo nampa 10 chini ya 10. Amecheza yeko kweli kweli.
Sawa sawa bwana, subiri tu ile official statement, lakini hii shughuli imekwisha bwana.
Aisha kuisha.
Tayari Juma Shaban na Shaban Juma tayari ni mwananchi.
Shaban Juma ni mchezaji wa Yanga wewe.
Tutoke hapo.
Yes, tutoke hapo sasa tuelekee moja kwa moja mpaka kule Kigoma, mwisho wa reli, na haya ni maandalizi ya uwanja wa Lake Tanganyika ambao utatumika katika fainali za michuano ya Azam Sports Federation Cup, na hii ni Julai 25. Maandalizi yake yakoje? Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Salum Madadi, huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa TFF.
Ya maandalizi kule yanaendelea, lakini kama mtakuwa na nafasi, mimi nikijaliwa asubuhi nitaondoka, itakuwa kwenye position ya kuzungumza mengi zaidi kuhusu maandalizi yale, kuhusu uwanja ule. Kesho nitakuwa Kigoma nikijaliwa, lakini kwa sasa taarifa nilizonazo ni kwamba maandalizi yanaendelea kwa upande wa miundombinu mingine ya uwanja, majukwaa, upande wa vioo, maandalizi yanaendelea. Maendeleo ya pitch yenyewe kesho inshallah, saa kama hizi mkiniuliza, tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kutoa tathmini.
Maana watu wanahofia yasije yakatokea kama yale ambayo yalitokea kwenye uwanja wa Majimaji kule.
Majimaji ilitokea nini?
Timu hazikuweza kufanya warm up katika uwanja ambao utatumika katika kuelekea kwenye fainali.
Yaani kweli hiyo kwenye fainali zetu karibu zote hatukuwahi kutoa fursa hiyo, sio Songea tu, hata Sumbawanga, hata Lindi, matayarisho mengi yalimalizika wiki ile ile ya mchezo. This time nataka tujitahidi maandalizi yote yaishe wiki moja kabla.
Kwa hiyo hiyo unayozungumza huko nyuma ilifanyika, lakini haikuwa utaratibu.
Hapana, muhimu zaidi ni wachezaji kufahamu uwanja. Tulitoa namna nyingine ya wachezaji kufahamu uwanja, kwa hiyo utaratibu huo ni kama ulikamilika pia.
Kwa hiyo huu utaratibu wa kwenda kutembelea kiwanja ni wa kwetu tu Tanzania, maana mataifa mengine tunaona utaratibu ni timu kutrain katika uwanja ambao watautumia kwenye mechi ya fainali, na hii ni mechi kubwa ambayo inamtoa mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini inawezekana hata wasiende kabisa, sio sheria, si lazima.
Kwa hiyo si lazima. Na mmejipangaje katika swala zima la tiketi? Ni mfumo upi ambao utatumika katika ununuzi wa tiketi? Maana mechi ya fainali tena inakutanisha vigogo Simba na Yanga, ina changamoto zake pia.
Mfumo ni huu huu tunaotumia sasa hivi, lakini tutajitahidi kwenye mechi hii tiketi ziuzwe siku chache kabla, ili siku ya mchezo juhudi iwe ni kuingiza watu.
Sawa, siku ya mchezo kazi iwe moja tu, watu kuingia.
Bas.
Sawa.
Tupepee moja kwa moja tukakate wese Ahmed, lakini taarifa ya kuhusiana na uchaguzi wa chama cha soka la wanawake ambao ulikuwa umeingia dosari itakujia kwa usahihi kabisa kesho mapema asubuhi. Kwa hiyo producer wetu